Kitu ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba director ambaye ametengeneza video mpya ya mtu mzima Harmonize ambayo inafahamika kama Outside ndiye director mwenye umri mdogo kutokea nchini Nigeria ambaye ana mafanikio makubwa. Yaani kibongo bongo hapa unaweza ukamlinganisha na mtu mzima Hanscana, lakini ana mafanikio makubwa pia. Sasa in case you don't know, mtu mzima TG Omori, TG ikiwa inamaanisha Thank God, kwa majina mbali pia na wazazi anafahamika kama Thank God Omori Jesam ambaye alizaliwa ilikuwa ni tarehe 8 Juni mwaka 1995. Kwa hiyo ukicount haraka haraka utaona na umri wa miaka 26 mpaka this time around, ambaye amezaliwa Lagos huko Nigeria. Ni mmoja kati ya madirector ambao wana mafanikio makubwa huko, kwa amewahi kutengeneza ngoma kama za wasanii wakubwa kama kina Olamide ambaye wengi tunamfahamu kama Olamide Gbenga Adedeji aliyezaliwa tarehe 15 Machi mwaka 1989. Lakini pia amewahi kutengeneza ngoma za wasanii wakubwa kama Wizkid Dayo, wengi tukimfahamu kwa majina mbali pia na wazazi kama Ayodeji Ibrahim Balogun aliyezaliwa tarehe 16 Julai mwaka 1990. Lakini pia amewahi kutengeneza ngoma kama za mtu mzima Burna Boy anayefahamika kama Damini Ebunoluwa Ogulu aliyezaliwa tarehe 2 Julai mwaka 1991. Amewahi kutengeneza ngoma za Tekno Miles ambaye tunamfahamu kwa majina mbali pia na wazazi kama Augustine Miles Kelechi aliyezaliwa Disemba 17 mwaka 1990. Amewahi kutengeneza pia ngoma za msanii kama Kiss Daniel all the way from Nigeria anayefahamika kama Oluwatobiloba Daniel Anideguji, moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio makubwa. Lakini pia mtu mzima TG Omori amewahi kutengeneza ngoma za Fireboy DML anayefahamika kama Adedemola Adefalahan aliyezaliwa tarehe 5 Februari mwaka 1996. Amewahi kutengeneza ngoma za Fazi Faloli yani Falana aliyezaliwa Oktoba 27 mwaka 1990. Amewahi kutengeneza pia ngoma za msanii kama Naira Marley ambaye wengi tunafahamu kwa majina mbali pana wazazi kama Aziza Adeshina Fashola aliyezaliwa tarehe 10 Mei mwaka 1991 na wasanii wengi kutoka nchini Nigeria. Mtu mzima TG Omori amewahi kuwatengenezea video na zikaweza ku make waves around Africa medias. Kikubwa ambacho inabidi kifahamu, baadaye hivi nataka nikusogeze na kila kitu ambavyo kina happen, lakini wengi tumekuja kumpa shout out nyingi mtu mzima TG Omori kwa ule unyama ambao ameufanya katika video mpya ya Harmonize, na hii ni video ambayo inafahamika kama Outside. Ni moja kati ya video ambayo kwenye ni moja kati ya ngoma kwenye album ambayo iliachiwa Novemba 5 ya mtu mzima Harmonize. Ngoma hii imekaa namba 2. Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo ameweza kuitendea haki. Kama wewe ni mtazamaji mzuri wa video, utakuwa umeona kile kitu ambacho kimehappen ni kwamba video hiyo imeweza kutolewa mapema Ijumaa ya leo na imetolewa muda wa saa 4 asubuhi mpaka nazama mitamboni watu zaidi ya 26,000 wameitazama kwa kumaliza Samuel katika mtandao wa YouTube. Unaweza kuona the way ambavyo ni director wa Nigeria, locations zilizotumika ni za Nigeria. Ameweza kuonyesha unyama mwingi kutokana na zile experience ambazo yuko nazo kwa kuweza kutengeneza ngoma za wasanii wakubwa kama kina Naira Marley, kina Wizkid, kina Davido na wasanii wengi wengi. Kwa hiyo ameweza kufanya unyama fulani hivi ambao ameweza kuifanya video hii iweze kuleta nuru na kuweza kung'ara machoni pa watu. Kama wewe umebahatika kuitazama utakuwa umeona the way ambavyo Harmonize ameweza kufanya unyama, lakini director pia amefanya unyama. Kwa hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaendelea kutrend this time around katika mitandao ya kijamii. Sasa in case you don't know, Harmonize ameahidi kwamba ndani ya album yake ambayo ina jumla ya nyimbo 20 ataweza kuachia takriban video 19. Kwa hiyo nyimbo moja tu ndio nyimbo ambayo hajaifanyia video. Kwa hiyo nyimbo nyingine zote mtu mzima Harmonize Amonenga Jeshi ndani ya album ya High School ameweza kuzitendea haki na kuweza kuzitengenezea video. So let us wait and see tuone kitu gani happen, na tunategemea kwamba hizo video zitakuwa ni video fulani hivi za kukata na shoka, ni video fulani za kwenda kutokana kwamba amekuwa akitumia unyama mwingi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo naenda kusogeza navyo this time around. Mwishoni mwa video hii usisahau kunidropishia maoni yako kwa comment section, kumbuka ku like na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utayabonyeza na ukishabonyeza utaona imebadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itoka colorless, na itakwamba kwamba tayari ushajiunga na familia yetu ya Elly Media na zile infotainment zote kala ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana na kwamba sisi tumekuwa tukiunlock zile infotainment zote kama ambazo wafanya poa from January to December, Monday to Sunday, from morning till next morning. Sisi tumekuwa tunataka kukuletea ule unyama mkali tu ambao unakuwa unastahili kuweza kuupata masikioni mwako na machoni mwako, alafu mwisho wa siku tuweze kwenda sawa. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu kwamba kina trend this time around, baada ya Harmonize kuwa ameachia album yake ya High School, Kuna vitu vingi ambavyo vimeweza kuendelea kwa happen. Mmoja kati ya watu ambao wameweza kuitolea maoni ni mtu mzima Nikki Mbishi kwamba Harmonize ameimba Kiingereza ambacho si kizuri, lakini Nikki Mbishi ameweza kuchezea povu na kusema kwamba umefika wakati sasa wa wasanii ambao wapo kwenye industry moja kuanza kusapotiana na kuweza kuoneshana lile love ambalo wamekuwa wakistahili kuweza kuoneshana kama wote ni wasanii wa muziki wa Bongo Flava. Lakini pia kikubwa ambacho inabidi kifahamu ni kwamba albamu hii toka itoke Novemba 5 tayari imeshapata mafanikio makubwa kwa mitandao ya kustream ngoma, nazungumzia mitandao kama Audiomack pamoja na Boomplay. Taarifa iliyopo ni kwamba album ya Ice Cool imepata zaidi ya total streams milioni 5 katika mtandao wa Boomplay, lakini pia imepata zaidi ya streams milioni 2 katika mtandao wa Audiomack. Sorry, kwenye Boomplay sio total streams milioni 5, ni streams milioni 2 kumradhi, na huku ni zaidi ya total streams milioni 2, yani pote ni zaidi ya milioni 2 katika mtandao wa Audiomack pamoja na Boomplay. Unaweza kuona vile ambavyo ni mwaka album bora, album ambayo ina usikivu mzuri kwa wale mashabiki au watumiaji wa bidhaa ya muziki, the way ambavyo wamekuwa wakielewa na kuweza kuipokea kwa mikono miwili. What are we expecting? Tuna expect kwamba kuna vitu vikubwa ambavyo vitaendelea ku happen kutokana kwamba mtu mzima Jeshi tayari ameshatangaza kuanza kuachia zile music videos kutoka katika album yake ambayo imesheheni takribani nyimbo 20, na mapema ile ameweza kuanza na nyimbo namba 2 ambayo inafahamika kama Outside. So let us wait and see tuone kile ambacho kita happen, lakini huenda ikaja ikawa ni moja kati ya album ambazo zitaweza kutake over ndani ya muziki wa Bongo Flava, na huenda zikawa ni album ambazo zitaweza kumweka Harmonize katika ile peak nzuri ya kimuziki hapa Afrika, kutokana kwamba ni mwaka tatu ambao wamekuwa wanafanya sana maajabu makubwa sana na wamekuwa wakishow love na kwa wasanii wenzao, pia wamekuwa wakisupport wasanii wachanga, na wazungumzia wasanii ambao wako signed chini ya lebo ya KMW, kwa maana ya Konde Music Worldwide. Ukimzungumzia mtu mzima The Black Queen, mtu mzima Angela, ni mwakati wa dada ambao wanafanya poa, wameweka kwenye ramani na Harmonize. Lakini ukimzungumzia mtu mzima Ibrahim na Mpunga ambaye amezaliwa mwaka 1998, wengi tukimfahamu kama Ibra. Ukimzungumzia mtu mzima Baba Country Wiz Country Boy, ni mwakati watu ambao wanafanya poa wakiwa chini ya lebo ya Konde Music Worldwide. Kwa hiyo let us wait and see tuone kile ambacho happen, lakini kikubwa ambacho nategemea kuna unyama mwingi ambao utaendelea ku happen kwa upande wa mtu mzima Jeshi Tembo Rajabu Abdulkadir the way from Mtwara Tanzania. Na kikubwa usisahau kundropshia maana yako ya comment section, kulike na kusubscribe, utakuwa wakati ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kwa hiyo kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, tutayabonyeza na kisha bonyeza yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless. Na itakwambia kwamba tashajiunga na sisi na zile mfuatano zote kala ambazo unastahili kuzipata utakuwa ukizipata hapa hapa Elly Media, kutokana kwamba sisi tumekuwa tukinokoza mfuatano zote kala ambazo zinafanya poa kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili, kuanzia Monday mpaka Sunday morning till next morning. Sisi tumekuwa na watu wa kukufanyia unyama na kuletea yale ma entertainment yote makali. I got no more words. What I expect na expect comments zako kwa comment section, lakini pia usisahau kutupanda kutisha kwa comment section. I got no more words na sign out. Boom shakalaka.